Welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Leo nawaandalia biriani na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na viazi, tuko na nyama yetu, tuko na vitunguu, tuko na mchele, tuko na tomato paste, tuko na maziwa mala, tuko na food color, tuko na chumvi, tuko hapa tuko na papayu letu tulilole grate, alafu tuko na tomato zetu fresh, na upande wa spices tuko na dawa ya pilau, tuko na mdalasini, tuko na tangawizi yetu tulioigrate, tuko na thomu yetu tulioigrate, na hapa tuko na mdalasini mzima, tuna iliki, tuna pilipili manga. Kama mnavyoona, hizi ndizo ingredients zetu tutakazotumia siku hii ya leo. Sasa hivi kama mnavyoona, hii ndio sufuria yetu tutakayopikia rojo letu la biriani, na hii ndiyo nyama yetu tumeiosha, tunaitia kwenye sufuria yetu kama mnavyoona. Nyama yetu tushaitia kwenye sufuria. Sasa hivi tunatia chumvi. Hutii chumvi nyingi, unatia chumvi kiasi, kama sisi tumetia vijiko viwili vidogo. Sasa hivi tunatia papayu letu tulilograte, tunatia tomato zetu nzima kiasi. Sisi tumependelea kutia tomato tatu nzima. Tunatia spices zetu, tunatia thom, tunatia tangawizi, tunatia na spices zetu nzima nzima. Hii ni dawa ya pilau na hii ni mdalasini ya unga. Kama mnavyoona ni mapishi rahisi kupika biriani yetu, rojo letu la biriani. Tunatia maziwa yetu mala, hatutii mingi kwa sababu hatutaki rojo letu liwe chachu sana. Tumebakisha katika chupa yetu. Kama tunatia tomato paste kama mnavyoona, kijiko cha pili, kijiko cha tatu, kijiko cha nne. Hatuitii yote kwa sababu tayari tumeshatia tomato nzima nzima tulizozikata. Kisha tunachanganya mchanganyiko wetu wa rojo la biriani. Na leo tutatumia jiko la mkaa kupika mapishi yetu haya ya leo. Tutaonesha mwanzo mpaka mwisho wa mapishi yetu. Keep watching. Hili ndilo jiko letu la mkaa tutakalotumia siku hii ya leo. Tunalibandika rojo letu, yani mchanganyiko wetu. Tayari tushabandika mchanganyiko wetu kwenye jiko kama mnavyoona. Kama mnavyoona rojo letu ndio hilo linaendelea kutokota. Sasa hivi tutaonesha namna ya kukaanga vitunguu vya rojo ya biriani. Sasa hivi tumeshabandika karai letu, tunaacha mafuta yapate moto, tuanze kukaanga vitunguu vyetu, kisha tukaange viazi vyetu. Tutaonesha namna ya kuvitia viazi rangi ya zafarani. Tayari mafuta yetu yameshapata moto, tunavitia vitunguu vyetu kama mnavyoona tulivyovikata, tunavitia kwenye mafuta. Najua mtajiuliza kwa nini katika ule mchanganyiko sikutia vitunguu, kwa sababu rojo la biriani vitunguu vyake vinatakaniwa vikarangwe. Kama mnavyoona, tunaviacha vitunguu viive na mafuta viwe golden brown, tuvitoe, alafu tukaange viazi vyetu vya rojo ya biriani. Vitunguu vyetu kama mnavyoona tayari vishageuka golden brown, tutavitoa kwenye mafuta.
Tayari kama mnavyoona vitunguu vyetu ndio hivyo, tumeshavitoa kwenye mafuta, na hivi ndivyo viazi vyetu kama mnavyoviona. Sasa hivi tunatia rangi ya zafarani, yaani food color kiasi, kwa ajili ya kubadilisha rangi viazi. Tumetia na maji kidogo kama mnavyoona. Tayari kama mnavyoona viazi vyetu tumeshavitia ndani ya mafuta. Hatuviachi vikae sana, tutavitoa kisha tutaonesha namna ya kuvitia viazi na vitunguu tulivyovikaanga kwenye rojo letu la biriani. Sasa hivi tunatia viazi vyetu tulivyovikaanga kwenye rojo letu, kama mnavyoliona limetokota, limeiva. Tunatia vitunguu vyetu tulivyovikaanga, tunalikoroga. Unahakikisha vitunguu vinachanganyikana na rojo. Sasa hivi tunatia mafuta yetu yale ambayo tulikaangia nayo vitunguu, hutii mingi kiasi. Tunakoroga, tunaliacha litokote na moto mdogo mdogo ili viazi vizidi kulainika. Hivi tumeshabandika sufuria yetu ya maji kama mnavyoona, ya mchele wetu. Tunaacha mwanzo maji yatokote, kisha tutie mchele wetu. Tayari maji yetu yameshapata moto, yamechemka. Tunatia mchele wetu kama mnavyoona, mchele wetu ndio huo tushautia, tunaukoroga. Sasa hivi tunatia chumvi yetu kiasi, vijiko viwili. Hivi tunatia mafuta yetu ya uto kiasi, hautii mingi, saizi ya vijiko viwili ama vitatu. Tunaukoroga, tunaukoroga, tutauacha utokote, kisha tutaumimina maji. Tutaonesha namna ya kutia rangi ya zafarani kwa ajili ya kubadilisha rangi mchele wetu wa leo. Tayari kama mnavyoona, huu ndio wali wetu, tushaumwaga maji, na hii ni rangi ya zafarani tumeitia kwenye kibakuli tukaitia na maji. Sasa hivi tutaonesha namna ya kuitia zafarani kwenye wali. Unafinika, unatoa kwingine, unaitia, unafinika na upande huu kidogo. Tutaufinika wali wetu, kisha tutaonesha ukiwa tayari. Huu ndio wali wetu wa biriani kama mnavyoona rangi yake. Alafu hili ndilo rojo tulilopika leo, rojo la biriani. Tutaonesha namna ya kuserve wali wetu wa biriani. Huu ndio wali wetu wa biriani tulioandaa siku hii ya leo, kama unavyoona na rojo lake na rangi nzuri ya kuvutia. Na hii ndiyo saladi yetu tutakayokulia biriani yetu na pilipili. Don't forget to subscribe, like and share. Leave your comment below. Thank you.